Mnyazi. Jamani, mimi ndio ni mbunge wa Malindi. Malindi safari hii wameamua kupeleka changa changa, yaani ndogo ndogo. Wakiniona kule bungeni wanafikiria mimi ni Mtaita ama ni Mtaveta, ama sivyo hivyo? Si munaona mimi nimefanana na nyinyi huku? Mi nataka niseme hivi, nimeona gavana juzi akilalamika akisema ya kwamba Mheshimiwa Ruto alikuwa yuko Gachagua. Hiyo ilikuwa ni ndoa, lakini hii ndoa ilikuwa ina matatizo, na matatizo ni kwamba huyu bibi ambaye ni Riggy G alikuwa na ukabila, alikuwa ni mjeuri, alikuwa ni mfidhuli, alikuwa ni mchafu, na ndio maana yule mume tukaona anateseka. Kwani mwanamke akiwa mchafu, mwanamke akiwa mjeuri, mwanamke akiwa mfidhuli, mwanamke akiwa mkabila, dawa yake unaondoa yeye na unaweka mwanamke mwingine, ama sivyo hivyo? Dawa ya mwanamke ni mwanamke mwenzake, ndivyo ama sivyo? Na dawa ya Riggy G, kwa sababu yeye alipatiwa nafasi na hakufanya kazi vizuri, dawa yake yeye tumemtoa. Na ambaye amemtoa Riggy G si William Samoei Ruto, aliyemtoa Riggy G ni sisi wabunge wa kitaifa. Na tumemtoa Riggy G kwa sababu ya hayo maneno ambayo tumesema, ikiongozwa na ukabila. Kama Riggy G angekuwa bado yuko leo, watoto wetu wa pwani wasingepata nafasi. Hassan Ali Joho leo asingekuwa ni waziri, Mvurya leo asingekuwa ni waziri. Saizi tuna ma PS watano ambao wanatoka pwani. Kama ingekuwa yule jamaa bado yuko hapa, angejaza watu wa kabila lake peke yake. Na ndio maana sisi tumesema, tukiongozwa na Baba Raila na William Samoei Ruto, tumesema kama Wakenya lazima tuwe tunakuja pamoja na tuweze kusongeza Kenya yetu mbele kwa upamoja. Riggy G, nataka nikuambie, nyumba waiona waitamani sasa waiona paa. Si mnaijua mama, kina mama hiyo nyimbo? Riggy G, nyumba waitamani sasa ataiona paa. Yeye amekuwa ni kama yule mtalaka mwenye uchungu, akiona SHA inafanya kazi anaumia roho, akiona housing project inafanya kazi anaumwa na roho, akiona masoko yanajengwa anaumwa na roho. Nataka nikuambie Riggy G, uko peke yako. Sisi wa Kenya tunaungana na tumeamua kuwa kitu, tumeamua kuwa kitu. Huyu Mheshimiwa Bwire apewe ama sipewe? Ni tutam ama si tutam? Mheshimiwa Haika ongezewe tata mama siongezewe? Na nduru za gavana wenu hapa ziko wapi? Kwa kumalizia kina mama, najua leo mutajaa kina mama, leo mutafurahika kina mama. Kina mama, hii pesa ambayo utakao kuipata leo isikufanye nyumbani uwe na ujeuri. Ukifika nyumbani mwekee maji moto mume wako, mkande miguu mume wako, mwambie mzee pesa zimeingia, kwa hivyo for today wacha tucheze ule mchezo wa Adam na Hawa. Kwa hayo machache nimeleta mchango wangu wa shilingi 100,000 na Mwenyezi Mungu awabariki.